Kuna hatua ikifika, unapaswa ubadilike kiakili na hata tabia zako. Na ndio maana ulipokuwa mtoto ulinyonya vidole na baadaye uligundua kuwa huo ni ujinga ukaacha. Ikafika wakati ukawa unajua kuwa mwenye mapenzi, yani kwenye mapenzi ni dhambi. Uliogopa na hukutaka kuingia, lakini baadaye ukatamani uwe kama baba na mama yako. Hapo ndo ukajua ili uwe hivyo lazima mapenzi yahusike, ukayaanza. Uliamini kuwa kama baba na mama yako ni kuwa tu na mtu mmoja utakayependana naye. Hayo mambo ulizidi kuyachambua na kuyaelewa kadri umri ulivyozidi kuwa mkubwa. Sasa leo wewe umeoa au kuolewa, ni kwa nini unaruhusu mtu wa jinsia nyingine unayemuita rafiki yako akuzoea hadi kuvuka mipaka? Unakuwa huru, yani anakuwa huru kukushika na kukutania utani usiofaa, na wewe unachekelea tu. Unakuta wafanyakazi ofisini wanashikana shikana na kutaniana, na wengine wapo kwenye ndoa zao. Je, huoni kama unaruhusu watu waichezee ndoa yako? Wengine hata kwenda lunch hawawezi bila dada au kaka fulani, au wakati wapo kwenye ndoa. Unapokuwa online unachati, je, umejiwekea mipaka? Meseji zako na jinsi unavyochati na watu, umeweka mipaka? Watu wamejikuta wanatoka nje ya ndoa sababu ya kujiburudisha kwa chatting zisizofaa, na hadi wanajikuta wanaungana kihisia na mtu asiye mwenza wake. Unafika nyumbani upo busy na simu, hata mwenza wako huna muda naye tena, kwa kuwa tayari kuna mtu weni umeconnect naye emotionally kupitia simu. Hilo sio jambo jema kabisa. Weka mipaka kwenye ndoa yako, weka mipaka kwenye mahusiano yako. Tunza ndoa yako, tunza mahusiano yako. Lakini naomba leo dada mnisamee kidogo, kuna kitu nataka nizungumze. Hakika ni kwamba wanaume wengi hawajafikia ndoto zao, wanatamani kupata wanawake watakaowatia moyo kuwafikisha kwenye ndoto zao. Ukweli mchungu ni kwamba wanawake hawawataki wanaume ambao bado wako safarini kuelekea ndoto zao. Wanataka waliokwisha fika, na bahati mbaya zaidi waliokwisha fika kwao, yani waliokwisha fika wako kupaidi. Linalotokea ni nini? Wanawake wanadhani wana bahati mbaya. Unaweza kuwa unalalamika kuwa una mkosi wa kuolewa, yani kila mwanaume anakuja na ahadi nzuri, baadaye anakuacha, lakini upande mwingine huenda maamuzi yako ndio maumivu yako. Kweli huenda uwe ni mtoto wa kike mzuri wa sura, umbo na hata kila kitu, ila umenyimwa tu hekima. Unampaparikia kijana mtanashati kisa ana gari, ana kazi nzuri. Unamwona kijana anaenda kumbi za usiku ndio mjanja, anayevaa suruali chini ya makalio ndo sahihi kwako. Lakini yule anayeenda ibada J2 au kila Ijumaa swala tano mcha Mungu, unamuona mrugaruga tu, unampuuza na kumdharau mtu Kisa tu yeye ni kijana aliyesoma ila hana ajira, ama ni kijana ambaye kipato chake hakizidi 10,000 au 100,000 kwa mwezi. Badala yake unamkumbatia mtu. Lakini B ambaye ni baba fulani na ni mume wa fulani, kisa tu ana pesa na shida zako zote na shida zako zote unamkatalia. Swali, utaolewa vipi ikiwa mpaka sasa unapenda toka na wanaume wa watu au vijana wenye magari ya mikopo au kijana yeyote ambaye anajua unajua huna future naye, au ndio unamplease ili asiache kukupa pesa? Nani atakaye kuoa wakati vijana wanaotafuta mke wanatafuta mke, wewe unawasema vibaya kuwa hawana hadhi ya kutembea na wewe kisa hawana misuli au uchumi kwa muda huo? Funguo ya ndoa utaipata wapi wakati hapo ulipo unamnunia mke wa mtu kisa unatoka na mume wake? Dada, maisha yanabadilika. Mwanaume kondakta wa leo, kesho unaweza mbadilisha kawa dereva, kisha kamiliki gari lake. Hakuna mtu aliyezaliwa kuwa maskini, na ndio maana juhudi zinahitajika. Mwanamke anayetumia pesa kukufanya, mwanaume anayetumia pesa kukufanya uwe wake, anafanya hivyo kwa wengi ila usijifanye hujui kisa unafaidika. Jua muda unaenda pia. Yani mwanaume anayetumia pesa kukufanya uwe wake anafanya hivyo kwa wengi, wala sio wewe tu peke yako. Usijifanye hujui kisa unafaidika, jua muda vile vile unaenda. Muda haukusubiri hata kidogo. Sasa uendelea kung'ang'ania sehemu ambayo haina manufaa yoyote kwako, haina faida yoyote kwako. Unamkataa mtu, hujui kesho yake atakuwa nani huyo mtu. Unamkataa kondakta, hujui kama wewe unaweza vile vile ukamcontrol na baadaye kuwa kama nani? Kuwa kama dereva.
Yaani usichague sema, maisha haya sio ya kuchagua. Lakini vile vile, pole sana kwa mapito unayopitia katika maisha yako ya kila siku. Najua unapitia nyakati ngumu sana mpaka inafikia kipindi unajiona huna thamani mbaya, wewe maskini, huna elimu, labda ndio maana unapatwa na hali hii. Unawaza mpaka kichwa kinachemka kama jenereta la prepo la shule inayofilisha misimu miwili mfululizo. Unajiona huna bahati, maana hata umejaribu kutafuta kazi upati, na pengine umejaribu kuwekeza ndoto zako katika biashara, lakini pia biashara zinakata hii mtaji na kurudi nyuma tena. Kwenye mahusiano sasa una wanawake 20 na kitu, una wanaume zaidi ya 10, kila akikuahidi atakupenda milele, baada tu ya kuchikuchi anageuka na anabadilika na kuwa wa ziada, na mwisho wa siku mapicha picha tu na kuachwa. Unarudi kule kule kwenye kuwaza mpaka kichwa kinakuchemka kama majiko ya shule ya boarding wakati wa uji wa saa 4 asubuhi. Na kujiona labda wewe ni mbaya ndio maana umeachwa, huna pesa ndio maana huna, yani huna uoo, huna ajira, huna kipato, unatoka familia maskini. Hapana, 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 nasema no. Nikwambie kitu, yoyote unapitia ni elimu ya dunia. Yaani yote unapitia ni elimu ya dunia tu ambayo Mungu amekuandalia uipitie, ili ujifunze na uone kuwa, yani kwa vitendo kabisa kuwa hapa duniani si yote ni binadamu, wengine majini na mashetani yana sura ya binadamu ndiyo yaliyokutana nawe katika maisha. Yaani iko hivyo. Yakakuumiza, yakakudhurumu, yakakudhalilisha, yakakuuliza, na yalikuwa na mpango wa kukutoa roho kabisa. Sema Mungu yupo na wewe darasani, anakupa somo kwa vitendo tu kama ilivyo kwa Ayubu wa kwenye Biblia. Sasa muda huu sema wewe ni mtu wa muhimu sana mbele ya hao waliokuumiza na kudhalilisha mpaka mbele za Mungu. Wewe ni tajiri mkubwa sana, utakayewapa furaha wajane na yatima na familia yako. Utakuwa unafanya kila unalowaza kulifanya linatimia. Wewe ni kiongozi mzuri na muhimu mno wa taifa hili. Na wakati ukifika hutakaa Tanzania, utakuwa huko nchi za nje, nako watakutegemea kwa kipawa na umuhimu wako ambao sasa umejificha, maana uko shuleni. Cha msingi usiue ndoto yako ya maisha ambayo unaiwazaga kila kukicha katika maisha. Nashukuru Mungu unapopitia yani maumivu hayo. Nashukuru vile vile kwa kuwajua mapema mashetani na majini hawa wanaokuumiza sasa, maana ungechelewa ukaja kuwajua umeshafanikiwa, angekurudisha nyuma. Nielewe, ni mtu wa muhimu sana. Lakini vile vile kuna kitu ambacho nataka kuzungumza. Dada mwenye tabia hizi hapa, badilika. Na kama hutaki kubadilika, basi toa ndoto za kuelewa. Yaani utazalishwa tu na kuachika, lakini kama unataka kuacha na ukubadilika, basi vile vile fatisha ushauri ambao wanakupatia kwenye Love and Life Motivation. Hizi ni tabia mbaya kwa wanawake. Ya kwanza kabisa, mwanamke anayekasirika ovyo ni lazima akuonyeshe kwa vitendo kwamba amekasirika. Atabamiza mlango wa gari au wa chumbani, atamwaga chakula, atarusha kitu, atapiga meza na ukuta. Lakini mwanamke anayenuna hata kwa kosa dogo anaweza kuzila kula, kulala chini, kuzima simu, kujifungia ndani, kukataa kupika. Lakini tabia ya tatu, mwanamke ambaye analazimisha ufanye anachokitaka. I mean, nazungumzia kwamba wanaume 98% wanasema wanapandwa kichwani. I mean, mwanamke anapaswa kushawishi na kubembeleza. Atapata kila kitu, ila sio kulazimisha, yani kulazimisha kwa ukali kwa kigezo cha kuwa wewe ni mchumba au mke. Lakini jambo la nne, mwanamke ambaye anaongea na mwanaume kwa sauti ya ukali, mwanaume hata akikosea, akitaka asikuone, yani ukitaka asikuone kero, chunga sauti yako mwanamke, mwambie mumeo ukweli, lakini sauti yako itaamua akusikilize au akupuuzie au akupigie makofi. Kama huna hekima, yaani kama hana hekima za kukuchukulia, yaani za kuchukuliana na wapumbavu kama wewe. Ewe mwanamke, hasira ni sumu ya kwanza kwa mahusiano yako. Hasira yako inawafukuza wanaume wengi. Sisemi uifiche, bali uitafutie dawa ipungue, ibaki 5% tu kati ya 98 au 100, na itakuwa imekusaidia. Yaani kukasirika kasirika ni umaskini na ni ujinga vile vile. Hivi hujui au kiburi tu? Ni kweli hujui kuwa mume hakunjiwi sura, mume hagombezwi, mume hatukanwi, mume ni bwana wako, sio mtoto wako. Mume ni kichwa cha familia, mume hadharauliwi. Yaani mwanamke pumbavu hubomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Umeona uhusiano wa hasira na upumbavu na kufeli kwa mahusiano hayo katika maandiko hayo. So Hivyo iko hivyo, niishie hapo. Sio kwamba wanaume wote hawana upumbavu, hapana. Ila tu kwa leo tuache kwanza ili nafsi kadhaa za wanawake zipone. Ni maombi yangu usifeli kwenye mahusiano kwa sababu ya hasira na ukali. Vile vile nimalizie kwa kukupa siri. Wanaume wote wanaochanganyikiwa ukiwaonyesha jinsi gani wewe ni mwanamke, lakini sio jinsi gani unaweza kuwa mbabe kama kumzidi yeye, design fulani hivi wa kumzidi yeye. Nenda usome vitabu uone jinsi wanaume wababe walinaswa na wanawake wenye vinywa laini. Iko hivyo, hope umeni understand kabisa. Leo ni hayo tu ambayo nilitaka nikupatie katika Love and Life Motivation. Punguza hasira zako, mwanaume akaripiwe, mwanaume hafokewi, mwanaume siku zote unatakiwa yani uende naye sawa sawa, usijifanye wewe ni wa kumzidi. Ukiingia kwenye mahusiano ukikuta tabia ya mwenzio sio ambayo anaitaka, jitahidi kuwa mpole na kumbadilisha taratibu taratibu, lakini vile vile usimdharau mwanaume kwa sababu hujui kesho yake itakuwaje na hujui vile vile kesho yako itakuwaje. Sina la ziada. Love and Life Motivation, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.